Tunajifunza kuongozwa na Mungu. Wengi wamemkataa Mungu, wanaongozwa kwa akili zao, wanaongozwa kwa hisia zao, wanaongozwa kwa usomi wao, wanaongozwa kwa falsafa zao, wanaongozwa kwa PhD na udokta wao, wanaongozwa kwa theolojia. Leo hii theolojia inaongoza kanisa, theolojia inaongoza hata mafundisho ya Mungu, theolojia inapingana na kweli ya Mungu. Theolojia. Mimi hapa nimekuwa, pengine sasa niseme nimekuwa mchungaji, na yamkini kwa sababu ya taratibu za dunia itanihitajika mimi kwenda kusoma, kwa sababu itafikia hatua mahali umebananishwa, unauliza cheti umesomea wewe ni mchungaji, tupe vyeti. Kwa hiyo kwa sababu ya uhitaji huo yamkini mimi itanigharimu pia nikasome, lakini ingelikuwa ni shauri langu, havihitajiki kabisa. Teolojia haihitajiki. Ninawasoma watu kina Petro, walisoma teolojia ipi? Lakini angalia injili waliohubiri kina Paulo, ingawa Paulo alikuwa ni Farisayo, msomi, lakini kina Petro alipojazwa Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste, mambo ya vyeti vya Biblia haikufanya sijui nini, sijui nini, sijui kitabu hakikufanya kazi. Roho Mtakatifu alihubiri, watu 3,000 wakaokoka. Hakuna theolojia iliyohubiri pale. Tunamtazama mtumishi wetu Mchungaji Magembe. Mungu amempa neema kwa sehemu, lakini Mchungaji Magembe yeye anaamini ili uwe mchungaji kasome kijana. Na maana leo mimi nikikutana na Magembe atanikataa kwamba sio mchungaji. Nikasome kwanza. Elimu inatakiwa ndio. Na hata kama nikienda kusoma sitakubali elimu ile iharibu ufahamu wa Mungu ulionao. Nataka nikwambie Roho Mtakatifu ndiye darasa na teolojia kamili. Hayo ni mavyeti tu. Kama asipokuwepo Roho Mtakatifu, mchungaji umekufa, askofu umekufa. Yaani hata kama umesoma diploma, umesoma sijui degree, una PhD ya teolojia. Yaani hata kama nikamwona mchungaji mwingine wa ajabu, mimi nilimshangaa, eti anabishana mtandaoni, akaleta na mavyeti, analeta anaonyesha, unaona hiki cha kwanza, cha pili, cha tatu. Nikasema ameshapigwa tayari. Yaani unaweza ukawa na vyeti, shetani amekukalia na kitambi chako. Mchungaji nisikilize, anakuonesha kama anavyotaka. Ndio maana kanisa lako ni kama dangulo. Hapo ulipoketi mchungaji, ninazungumza na wewe, kanisa lako wamejaa malaya, kahaba. Tukiwatazama makahaba wanaojiuza hata na walioko kwako mchungaji, mbona wanafanana? Mbona hivyo vyeti havijakusaidia? Mbona bado kuna wazinzi mchungaji hapo, waimba kwaya wanazini, sauti ya kwanza anazini, sauti ya tatu upo mchungaji na teolojia na PhD yako. Nataka nikwambie, shetani akisha kumiliki mahali, teolojia haitamsaidia mtu, elimu haitamsaidia mtu. Ndio maana shetani anagaragaza wasomi, malaisi, amewakanyaga. Na mimi ninashangaa na sijajua ni rais gani atakayeiona mbingu kama wasipokubali kubadilika, kwa kuwa injili ni ya wote, haibagui mwenye cheo.
Amina.
Injili haina vyeo ya kwamba hii inamfaa Samsoni halafu hii inamfaa fulani, hii haimfai. Ndio maana kuna watu wengine wanaitwa mbele za viongozi. Ni mchungaji unamwamini kabisa, anafika hapo anabuabuaja, anaficha maneno ili kulinda heshima. Sikiliza nikwambie, kama tutakubali kuinena kweli yote tutadaiwa. Biblia inasema atakayenionea haya mbele za hawa watu hawa, nami nitamwonea haya mbele za Baba wa mbinguni. Chagua wewe, aibu kubwa ni ipi? Kule ama huku duniani? Asi unalinda cheo.